Kanisa Anglikana Tanzania linaadhimisha miaka 100 ya kifo cha Askofu Frank Wilson. Akielezea maadhimisho ya miaka 100 ya mhasisi wa chama cha Skauti na mwanzilishi wa mafunzo ya ufundi stadi VETA yaliyofanywa na Frank Wilson, Askofu mkuu Kanisa Anglikana Tanzania na Dayosisi ya Tanga, Maimbo Mndolwa amesema.
Tunaadhimisha miaka 100 tangu Frank Weston alipofariki. Askofu huyu Frank Weston tunamwadhimisha kwa sababu ndiye mwanzilishi wa chama cha Scout hapa Tanzania.
Chombo ambacho aliona vema kiingie katika kazi za kuwaimarisha vijana, hasa baada ya kuwaona wamekuwa goigoi alipokuwa akiongozana nao katika safari ya vita kuu vya kwanza vya dunia. Katika vita hivyo Frank Weston hakuwa askari, lakini aliingia kuongoza kikosi cha wabeba mizigo na akaongoza watu zaidi ya 500. Na mwisho alipomaliza vita alimaliza akiwa na cheo cha meja. Na wakati huo aliona vijana kana kwamba wako legelege kidogo, na kwa hiyo akaona vema aanzishe chama hicho. Lakini pia tunamwadhimisha kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa mafunzo ya ufundi hapa Tanzania kupitia shule yetu kule Kiwanda mwaka 1924. Frank Weston tutakapoadhimisha siku ile tutamtaja katika mengi, lakini hapa tutaje hayo mambo mawili makubwa ambayo yatatanguliwa na maadhimisho mengine ya kiibada. Siku ya tarehe 17 ya mwezi Novemba tutakuwa na adhimisho kubwa hapa Magila, ambapo tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Zambia na maeneo mbalimbali ambayo Frank Weston alitumika hapa Tanzania, ikijumlisha Newala, Masasi, Ruvuma, Njombe, Mbeya na maeneo mengineyo. Tunakuja pamoja kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa na alama alizoziacha Frank Weston. Maadhimisho haya yatatanguliwa pia na gwaride la heshima litakalopigwa mahali hapa na chama cha Skauti Tanzania na skauti wote hao wakiungana pamoja kwa heshima hiyo kubwa. Lakini pia kwa kuwa mtu huyu alikuwa ni mtu aliyejaliwa na Mungu karama na vipawa mbalimbali, alianzisha maji ya baraka katika misitu ya Nilo, na huko kwa heshima kubwa kwa nchi yetu tumejenga kibanda cha ukumbusho mahali ambapo patakuwa na ibada za hija, na kwa hiyo kibanda hicho siku ya tarehe 6 tutakikabidhi kwa Waziri wa Maliasili na Utalii ili kikawe heshima na alama kubwa katika nchi yetu iliyoachwa na Frank Weston. Tukitoka hapo tutakwenda mpaka Kizara, mahali ambapo pia Frank Weston ameacha alama kubwa na ni kanisa lililozidi miaka 100, nalo hilo tutaliingiza katika makumbusho ya nchi yetu hii. Tutatembea kilomita 178 kupitia vituo vyote ambavyo alitembea Frank Weston huko Kizara, Kuze, maeneo ya Misozwe, Magula, Kayamanga, Ubembe na mwishoni tutafika hapa tarehe 16, 17 tutafanya adhimisho hilo kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya Frank, ambayo hata heshima unayoiona mahali hapa Magila kwa sehemu kubwa ni yeye aliyeweka. Tutaendelea kuwaombea nchi yetu, kila kituo tutakachokuwa tunapita tutafanya ibada, lakini katika ibada hizo tutaiombea nchi yetu na kuzungumza na wananchi ili waweze kushiriki vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja mbele yetu. Lakini pia tutakuwa tukishughulika na mambo ya tiba. Tutakuwa tunawasaidia watu walio katika dhiki wanaotokana na magonjwa ya mwili, lakini pia tutashughulika na magonjwa ya rohoni. Tutakuwa na makasisi watakao kuwa wanashughulika na watu wa aina hiyo, na wale ambao watakuwa katika shida kubwa na dhiki kubwa zinazohitaji utabibu wa kina, basi tutakuwa na magari pia ambayo yanaweza kuwaleta katika hospitali zetu hapa Muheza. Ni imani yetu kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi. Siku ya mwanzo kule Nilo tutakuwa na waziri wa maliasili na utalii na timu yake yote, lakini tutakapohitimisha hapa tutakuwa na waziri wa nchi shughuli maalum ofisi ya Rais Mheshimiwa Mkuchika, lakini pia tutakuwa na waziri wa katiba Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, na pamoja na wageni mbalimbali ambao tumeshatangulia kusema hapo mwanzo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wananchi wote wanaendelea kuheshimu na kuthamini uwepo wa dini. Amen.
Naye kasisi kiongozi Dayosisi ya Tanga Christopher Kiango akaelezea kuishi kwa Askofu Frank Wilson Na jinsi wanavyomuenzi katika maisha ya sasa, huku mratibu wa idara ya wanawake Kanisa Anglican Dayosisi ya Tanga Joyce Mhando akaelezea ushiriki wa watoto wa kike kwenye skauti.
Tunayo furaha kuadhimisha miaka 100 tangu kifo cha Askofu Frank Weston, ambaye kihistoria ni askofu aliyefanya mambo mengi katika kanisa na katika jamii pia. Katika kanisa tunakumbuka mambo mengi ambayo ameyafanya yaliyojenga uimara wa kanisa Anglikana Tanzania mpaka hivi leo. Lakini katika jamii yetu ya Kitanzania tunamkumbuka kwa sababu amekuwa mwanzilishi wa chama maalum na muhimu sana cha Scout ambacho sasa kimeenea mahali pengi nchini na kimeimarisha vijana wanaweza kusaidia nyakati mbalimbali za sherehe, lakini pia nyakati za maafa, na vijana wengi wameimarika kupitia mtazamo ule wa Askofu Weston aliyeona kama vijana wa nyakati hizo walikuwa walegevu na akaona haja ya kuwafundisha ukakamavu, jambo ambalo hata leo limeendelezwa sana, na tumekuwa na vijana wengi ambao wanafanya scout, kitu ambacho ni kuimarisha hali ya afya za vijana na mitazamo, kuondoa ile hali ya vijana kujilegeza na kuwa na mitazamo hasi katika jamii.
Tunamshukuru kwa uanzilishaji wa skauti ambao kwa sasa hivi tunao mabinti wengi ambao wamejiunga na skauti na wanafanya kazi vizuri. Tunaendelea kuwahamasisha waendelee kujiunga na kuweza kuungana pamoja nasi katika utumishi huu. Lakini zaidi sana tunapoendelea kumkumbuka marehemu Askofu Frank Weston, tunaona fahari kwa ajili ya kituo hiki cha Magila ambacho majengo mengi aliyajenga. Amekuwa mfano wa kuigwa kwa kanisa, taifa pamoja na jamii. Na katika kipindi hiki vizazi tulicho nacho sasa hivi, tuna imani ya kwamba tutakapoendelea kufanya uhamasishaji na ushawishi kwa ajili yao, wataweza kuendelea kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kazi ya kanisa, jamii pamoja na taifa.
Askofu Frank Wilson aliyefariki tarehe 2 Novemba mwaka wa 1924 na kuzikwa katika kilima cha Igongo Magila Msalabani wilayani Muheza mkoani Tanga atakumbukwa kwa mambo makubwa aliyofanya katika nchi ya Tanzania na kwa skauti kwa ujumla. Pamela Chaula, Tanga TV.